Mtazamaji wa Star Extension Media Pro kutoka maeneo ya Mwenge jijini Dar es Salaam, tuko maeneo mazuri kabisa ya Playtime tukiwa tunashiriki na wewe vingi zaidi, lakini kikubwa leo tumekutana na mwanamuziki wa kizazi kipya katika 255 kujua yale ambayo yanafanya kutokea huku 255. Ni nani? Karibu mtazamaji na ufahamu. Karibu. Mzima?
Mzima kabisa.
Wanasemaje huko?
Huku wazima jamani, nimekumisi.
Nimekumisi pia. Mambo ya entertainment yanaenda vipi?
Yanaenda vizuri kabisa, tunajitahidi kuweka vitu yani kisipwae kitu.
Mtazamaji anataka kufahamu tunazungumza na nani?
Zungumza na Pielina, PIELINA255, yeah, artist, upcoming artist ambaye anakuja kufanya vizuri sana sana sana, muda sio mrefu.
Wimbo gani ambao kati ya hizi ambazo ulizonazo mpaka sasa hivi ukiusikia mpaka sasa hivi wewe mwenyewe unasema yes, that's nilifanya hichi kitu?
Vuruga, vuruga. Unanivuruga, vuruga, vuruga. Ah, unanivuruga baby. Vuruga, vuruga.
Kwa kweli Vuruga nilifanya. Vuruga nilifanya sana. Japokuwa nyimbo zangu zote nazipenda, ila Vuruga ambayo ni latest hiyo naipenda sana. Nilifanya kila nikisikiliza yani naona kabisa nimegusa levels ambazo sio za kwangu. Kuna level ambazo nimegusa za wasanii fulani ambao nilikuwa nawawaza ninawafikiria, naona hawa sasa nitafanya lini kitu kama chao, lakini naona kabisa nimegusa. Lakini pia sikudanganyi, nyimbo yangu ya kwanza ambayo ni Baba Kuku. Hiyo yani kila mtu huwa ananiambia kabisa, ananiambia jamani, yani hii nyimbo ni nyimbo inanigusa, inagusa kila mmoja. Alafu pia nadhani ni style, watu wengi wanapenda zuku. Zuku inaishi na ni watu wanaipenda sana. So Baba Kuku pia watu wananiambia kwamba iko ni kali, yani iko pale hatari.
Pielina mtunzi, Pielina mwimbaji, Pielina mtunzi na mwimbaji.
Pielina ni mwimbaji. Kwenye utunzi kwa kweli kusema sana. Mimi katika watunzi sidhani kama nitatoka. Sidhani.
Kwa nini usitaki?
Wacha utunzi tuachie watunzi. Mimi naweza kusema hivyo. Wacha utunzi tuachie watunzi. Kwa sababu unajua bwana, siku hizi mambo yamebadilika. Kiswahili kimekuwa kwa upana. Unaweza ukaongea kitu kiasi kwamba uko right, kumbe umeshakosea zamani. Kwa hiyo mimi nahisi utunzi wacha tuachie watunzi.
Mpe credit mtunzi wako.
I say big shout out to you. Jamani, kwanza Jili Jirani. I say jamani, kaka ni anaandika. Hey, anaandika balaa. Anaandika yuko vizuri. Unajua kuna mtu anaandika kitu mpaka unajisikia wivu. Unasema jamani, haya maneno umetoa wapi?
Wapi?
Mbona mimi siyapati kila nikifikiria.
Mapya haya maneno.
Hey, yani Jili anaandika sana. Lakini pia big shout out to Hunter Nation ambaye pia amefanya nyimbo mpya ya ule ya Harmonize. Yes, amefanya kitu poa pana. Ndio aliandika Vurugu, unajua. Amefanya kitu poa sana. Big shout out to you Hunter, bila kusahau Jili Jirani. Asanteni sana.
Tuko tunaelekea tamati ya kipindi hiki ikiwa ni Star Extension Media Pro kutoka hapa 255. Tukiwa tunajuzana vingi zaidi na leo kama ambavyo nimekujuza tangu awali, tumekutana na Pielina, mwanamuziki wa Bongo Flava ambaye anachipukia kwa kasi zaidi, analeta heka heka kwa wanamuziki wa ambao wako kwenye nafasi zao, anawapa homa.
Homa.
Unawaambia nini mwisho tukiwa tunaelekea tamati ya kipindi hiki, wale wote ambao wanatamani kuwa sasa kama Pielina, lakini pia kwa nafasi ambayo uko nayo kwa sasa hivi unatamani kutoka nje ya mipaka ya Tanzania, kipi ambacho unaweza kuzungumza kwa ufupi?
Ndio. Okay. Kitu ambacho naweza kuwaambia wasanii wenzangu wa kike. Mimi nasema pale pale, siendi mbali. Wasanii wa kike mimi nasema na wao, msimamo. Njoo kwenye music lakini kuwa na msimamo. Tunashuhudia watu wengi, wadada wengi wanachezeka sana, wanachezewa mno. Umeona, anaharibu ndoto zake, hazifikii pale ambapo anahitaji kufika. Anapoteza ndoto zake kwa sababu gani? Anakatishwa, akishataka anakatishwa, yani, hafikii, yani anapewa sio subiri nitakuonyesha.
Hafikii kile alichokuwa anakitaka.
Basi akishaambiwa hivyo naye anaogopa, anaacha, anaona bana basi. So ni hivyo tu jamani, wadada, kuweni na msimamo, afu lenga pale ambako unataka kwenda, usikatishwe na mtu. Lakini pia kitu kingine, nawaambia artist wa kike wajipange.
Safi sana.
Niko vizuri, kwa hiyo mimi najua niko vizuri na kitu tofauti. Nataka nije niwaonyeshe. Hatari sana.
Star Extension Media Pro inakushukuru sana Pielina kwa nafasi yako.
Asante sana, asante sana mami.
Pielina 255 kutoka Tanzania, tumezungumza vingi zaidi kuhusiana na muziki wako. Lakini tofauti na muziki, Pielina anajishughulisha na nini?
Mimi bwana, babangu ni mkulima, tunalima sisi vitunguu huko Dodoma. Kwa hiyo tofauti na mziki, mimi huwa naungana na baba yangu pamoja na dada zangu pamoja na kaka yetu, tunaenda zetu kulima, tunavuna vitunguu then tunauza, tunahesabiana kifamilia, kila mtu anaenda kwa mtonyo wake.
Umetisha sana. Asante sana Pielina. Pielina pia ni mjasiriamali, ni mkulima mzuri wa vitunguu na hizi siku moja tutaenda kuchukua vitunguu vya kutosha katika eneo 255, na hii ni Star Extension Media Pro. Tukushukuru sana mtazamaji wetu, lakini pia kwa kuamua kuchagua Star Extension Media Pro. Shukrani za pekee kwa director wangu Frank Birigenda kutoka maeneo ya Playtime huku maeneo ya Mwenge jijini Dar es Salaam. Tukushukuru sana, tukutakie wakati mwema kutoka hapa 255. Mpaka wakati mwingine, naitwa Happy Balesidi. Asante.